Yes, habari kubwa jioni hii hapa tunaambiwa kwamba kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amewasili katika eneo la tukio ambapo idadi ya vifo imeongezeka. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz ameutembelea mji wa Magdeburg siku ya leo hii Jumamosi, saa chache tu baada ya mwanamume mmoja kuvurumisha gari katika soko la Krismasi. Idadi ya vifo imefikia watu watano ambao ameutembelea mji huo wa katikati mwa Ujerumani. Kansela huyo amelaani shambulio hilo ambalo ameliita kuwa ni baya zaidi katika soko la Krismasi ambalo limesababisha vifo vya watu watano pamoja na kujeruhi wengine takriban 200. Scholz amesema kwamba hakuna mahali pa amani pamoja na furaha zaidi kuliko soko la Krismasi. Ni kitendo cha kusikitisha kabisa cha kudhuru na kuua watu wengi kwa ukatili katika eneo kama hilo. Polisi inasema kwamba tukio hilo limefanywa na mshukiwa mwenye umri wa miaka 50 ambaye alihamia nchini Ujerumani kutoka Saudi Arabia. Inaarifiwa kwamba mwanamume huyo ambaye anafanya kazi ya udaktari alielekeza kwa makusudi kabisa gari ambalo alilikodi katika umati mkubwa wa watu ambao ulikuwa umekusanyika katika soko la Krismasi. Mshukiwa huyo alikamatwa baadaye na bado yupo katika mikono ya vyombo vya dola, na taarifa za awali kabisa zinasema kwenda huenda alifanya shambulizi hilo peke yake. Rais wa Halmashauri Kuu ya Umoja wa Ulaya ametuma salamu za pole kwa wahanga wa shambulizi hilo baada ya gari kuvamia soko hilo la Krismasi katika mji huo. Rais huyo ameandika kupitia mtandao wake wa kijamii wa X akiwa yuko pamoja na jamaa pamoja na marafiki wa wahanga ambao shambulizo hilo limewakuta, na akiwashukuru polisi wa kutoa huduma na uokozi. Karibia watu wawili wamekufa ikiwa ni pamoja na mtoto mdogo pamoja na wengine 60 wamejeruhiwa baada ya dereva kuliingiza gari katika soko hilo. Na tukiachana na taarifa hiyo ambayo imetokea pale nchini Ujerumani, moja kwa moja twende nchini Israeli ambapo tunaambiwa kwamba katika saa za mapema kabisa alfajiri ya leo Jumamosi, kundi la Kihouthi kutoka katika mji wa Yemen limetekeleza shambulizi ambalo limelenga eneo maalum katika jiji la Tel Aviv kwa kutumia kombora lenye mwendo wa kasi aina ya Palestine 2. Kundi hilo ambalo limethibitisha kutekeleza shambulizi hilo kupitia taarifa ambayo imesema kwamba shambulizi hilo linawakilisha mashambulizi dhidi ya jeshi la Israeli. Msemaji wa kundi hilo la wapiganaji Yahya amesema katika taarifa ambayo imepeperushwa kwa runinga, vikosi vya kivita vya kundi hilo vimefanikiwa kulenga kituo cha kijeshi cha Israeli katika jaribio lingine kurusha kombora lenye uwezo wa kusafiri masafa marefu dhidi ya Israeli. Katika taarifa yake ambayo imeripotiwa na kituo cha habari cha Reuters, ameongeza kwamba kombora ambalo liligonga eneo ambalo limelengwa kwa usahihi kabisa na kwamba mfumo na udhibiti wa kuzuia kombora la Israeli ulishindwa kuzuia kombora hilo. Tangazo hilo limetolewa siku mbili tu baada ya shambulizi la Israeli dhidi ya vituo vya Kihouthi pamoja na miundombinu ya nishati iliyopo takriban kilomita 1500 kusini mwa Israeli ambalo lilisababisha vifo vya watu 9 kwa mujibu wa kundi hilo. Katika upande wake, jeshi la Israeli limetangaza kwamba lilishindwa kabisa kudhibiti na kuzuia kombora kutoka Yemen mapema leo hii Jumamosi ambalo lilianguka katika eneo la Jafal katika mji wa Tel Aviv, huku maafisa wa huduma za kusafirisha wagonjwa wakisema kwamba takribani watu 16 walijeruhiwa huku hasara kubwa ikitokea katika eneo hilo. Wakati wa Houthi wakifanya shambulizi katika maeneo ya Tel Aviv, jeshi la Israeli lenyewe limeshambulia maeneo ya Gaza ambayo yamezingira hospitali katika eneo hilo na kusababisha vifo. Wapalestina wanne wameuawa na wengine kujeruhiwa siku ya leo Jumamosi katika shambulio la Israeli ambalo limelenga Kibbutz Adas kaskazini mashariki katika mji wa Rafah na karibu na hospitali ya Kamal Adwan kaskazini mwa ukanda wa Gaza, kwa mujibu wa shirika la habari la Kipalestina la Wafa. Shirika hilo limeripoti na likinukuu vyanzo vya matibabu kwamba vikosi vya Israeli viliendeleza kulenga hospitali ya Kamal Adwan huku makombora yakianguka katika ghorofa ya tatu kwenye mlango wa hospitali siku ya Ijumaa jana bila kusababisha majeraha yoyote, lakini shambulio hilo limesababisha hofu miongoni mwa majeruhi ambao wamejeruhiwa pamoja na watoto. Vyanzo hivyo vimesema kuwa hali katika hospitali hiyo bado ni mbaya na kwamba karibia watu wanne ambao wanahitaji upasuaji wa dharura walihamishwa hadi katika jiji la Gaza, huku kwa sasa kuna zaidi ya watu 72 ambao wamejeruhiwa hospitalini kwa mujibu wa shirika la Wafa. Tuje tuangalie kinachoendelea katika upande wetu huu hapa wa Afrika Mashariki, na moja kwa moja twende mpaka pale Kenya ambapo tunaambiwa kwamba serikali ya Kenya imekemea mashirika ambayo yanatumia vibaya fedha. Serikali ya Kenya imesema kwamba inayafuatilia mashirika yasiyo ya kiserikali ambayo yanatumia vibaya fedha za wafadhili kusaidia shughuli haramu ikiwemo ugaidi. Katibu mkuu katika Wizara ya Usalama wa Ndani, Raymond Omolo, ametoa onyo kali kwa mashirika yasiyo na kiserikali dhidi ya kutumia vibaya fedha za wafadhili kusaidia shughuli haramu ikiwa ni pamoja na ugaidi. Amesema baadhi ya mashirika yanatumiwa katika ubadilishaji wa siri kabisa wa matumizi ya fedha ambayo yanakusudiwa kwa madhumuni halali. Mashirika hayo yamesajiliwa kwa miradi tofauti, lakini yanatumiwa kama ni njia za kuhamisha fedha haramu kusaidia shughuli za kigaidi. Amehimiza kukuza uwajibikaji pamoja na imani kubwa kati ya mashirika yasiyo ya kiserikali katika jumuiya ya wafadhili, taasisi za fedha pamoja na umma kwamba fedha zinawafikia walengwa ambao wamekusudiwa. Kenya anakuambia inapoweka jitihada za kushughulikia mapungufu hayo. Katibu mkuu katika usalama anahimiza uhitaji pamoja na uwazi zaidi. Amesema kuwa serikali imeimarisha ufuatiliaji wa fedha pamoja na mashirika yasiyo ya kiserikali, hasa kama ni baadhi ambayo yanasalia kusita kufichua vyanzo vyao vya ufadhili. Anasema kuna ukosefu pamoja na udhibiti wa kutosha kabisa wa ufadhili miongoni mwa baadhi ya mashirika yasiyo ya kiserikali ambayo yanafanya kazi, ambao kwa miaka mingi yameshindwa kabisa kuwasilisha marejesho yao ya kodi ama hata kuwa na ufichuzi wa jinsi ambavyo yanapokea rasilimali zao na jinsi rasilimali hizo ambavyo zinatumika. Wanasema alikuwa akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa ripoti ya tathmini ya hatari ya ufadhili wa ugaidi. Hayo yanajiri wakati jopo kazi la kimataifa la uangalizi wa fedha kulingana na viwango vya kimataifa dhidi ya utakatishaji wa fedha pamoja na ufadhili wa ugaidi la FATF liliweka Kenya katika orodha ya mataifa ambayo yanafuatiliwa kutokana na mapungufu katika kushughulikia utakatishaji wa fedha pamoja na ufadhili wa ugaidi. Miongoni katika masuala ambayo yameainishwa ni pamoja na kushindwa kwa Kenya kushtaki kesi za utakatishaji wa fedha pamoja na ufadhili wa ugaidi, kutokuwepo kwa kanuni za mwongozo wa kibiashara pamoja na sarafu katika mitandao, yani pamoja na mashirika yasiyo ya kiserikali, na uangalizi dhaifu kabisa katika sekta ya mali ambayo isiyohamishika kama vile ujenzi.